Kama kuna siku ukibahatika kuzisikia habari kuwa kuna mlemavu asiye na miguu wala mikono ila ameweza kupanda mlima mrefu zaidi Afrika, mlima Kilimanjaro, tena bila msaada wa mtu yoyote, ninachojua kwa akili yako ni lazima taarifa hii hutaibisha na hutoamini kabisa. Basi leo nataka nikwambie taarifa hii ni ya kweli na una kila sababu ya kuiamini. Kikubwa wewe ungana nami ili uweze kumjua mlemavu huyu aliyeweza kuupanda mlima Kilimanjaro ambao unaaminika ni mlima mrefu zaidi Afrika. Mtu huyu anaitwa Kyle Maynard aliyezaliwa Marekani, Washington DC, ilikuwa mwaka 1986 na hiyo ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa tatu. Kuzaliwa kwa Maynard kulikuwa kwa tofauti sana na watoto wengine kwa sababu yeye ndo mtoto pekee aliyezaliwa na mapungufu, hakuwa na mikono wala miguu kipindi hicho. Hili ni jambo ambalo halikutegemewa kabisa na wazazi wake na liliwahuzunisha sana, ila waliamua kulipokea na kuamini hii ni kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na akalelewa kwa upendo wote. Maynard ni mtoto ambaye alipenda sana michezo na alipotimiza umri wa miaka 11 alijiingiza katika mchezo wa kupambana wa kuangushana kama mieleka, na mwanzoni haikuwa nzuri kwake na alikuwa ni mtu ambaye anashindwa sana mapambano ya mwanzo, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika, naye alianza kushinda mapambano mbalimbali. Ukiachana na mchezo huo, Maynard ni mtu pia ambaye alishiriki michezo mingine mbalimbali ikiwemo riadha, mchezo wa mpira wa miguu pamoja na mchezo wa kupanda milima mbalimbali, na alianza kupanda milima midogo midogo mpaka pale alipokuwa mzoefu kabisa. Lakini ndoto yake na kiu kubwa ilikuwa ni kuupanda mlima mrefu zaidi Afrika ambao ni mlima Kilimanjaro unaopatikana nchini Tanzania, na mlima huo wenye urefu wa mita 5895. Mkakati wa kupanda mlima Kilimanjaro kwa Maynard ulianza mara moja, na alipanga mipango ni jinsi gani anaweza akaifikia Tanzania ili aweze kuupanda mlima huu mrefu zaidi Afrika. Lakini ilipofika mwaka 2012, Maynard aliweza kutimiza ndoto yake ya kupanda mlima Kilimanjaro, na hiyo ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa kwanza, na zoezi zima la upandaji mlima huu lilitumia siku 10 kwake na kufanikiwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na hapo ikumbuke kwamba ni mtu ambaye alipanda bila msaada wa mtu yoyote, alijikokota kwa kutambaa mpaka alipofanikiwa kufika kileleni. Na hili ndilo tukio ambalo lilimpa umaarufu sana Maynard kwa kufanyikisha adhima yake ya kuupanda mlima Kilimanjaro, na kila kona ya dunia hii aliongelewa, na hii ikasababisha kuivunja rekodi kwa mtu wa aina yake kuweza kufanikiwa kuupanda mlima huo pasipo msaada wa mtu yeyote. Na sababu kubwa ya Maynard kufanya mambo ya hatari kiasi hichi, nia yake kubwa ilikuwa ni kuwa inspire ama kuwashawishi watu wenye ulemavu wa aina yake kwamba wasijione ni watu ambao wametengwa na hawana thamani yoyote duniani, kwamba wao hawawezi kufanya lolote. Hivyo Maynard amewaaminisha walemavu wote duniani kwamba kila jambo linawezekana kama ukilitilia nia na kuamini, ipo siku utaweza kufanikiwa. Mpaka leo hii hakuna mtu mwingine wa aina yake aliyeweza kufanikiwa kuivunja rekodi aliyoivunja mtu huyu. Na jambo lingine la kushangaza, kuna baadhi ya watu wana miguu yote na mikono yote, lakini ni watu ambao hawakuweza kufanikisha kupanda mlima Kilimanjaro. Na hii nadhani unakumbuka ile kampeni iliyokuwepo Tanzania mwaka 2019 juu ya watu maarufu kuupanda mlima Kilimanjaro. Kuna baadhi ya watu wala hawakufanikiwa kuufikia mlima huo, lakini Maynard mlemavu huyu ni mtu pekee aliyefanikiwa kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hakika stori ya Kyle Maynard ni stori yenye kusisimua sana na ni stori yenye kuhamasisha watu wa aina yake na wasio wa aina yake. Asante sana kwa kusikiliza na kwa kutazama simulizi hii. Lakini pia ili uwe ni mmoja kati ya watu ambaye unabahatika kupata simulizi mbalimbali kama hizi, basi usisite kusubscribe hapo chini.